Na sifa ya sita ambayo ndio itakuwa sifa ya mwisho katika kikao hiki chetu cha leo, ambayo asifika nayo mwanamke wa Kiislamu, annaha hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Mwanamke wa Kiislamu anahifadhi ghaib, anahifadhi ghaib. Ghaibu ni mambo yasiyoonekana. Anahifadhi ghaibu kama anahifadhi ghaibu alizozihifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana yake nini? Ay annaha tahfadhu Allah bilghaibi inda adami ittila'i ahadin alayhinna au inda adami ittila'i ahadin alayha, fahiya tahfadhu haqqa Allah fil ghaibi fatahfadhu haqqa zawjiha fil ghaibi. Mwanamke huyu ana sifa ya kumuhifadhi Allah anapokuwa peke yake, anapokuwa faragha, yani anapokuwa katika sehemu ambayo ajua hakuna anayemuona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamuhifadhi Allah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhuk. Alimwambia Abdullah ibn Abbas, mimi nataka nikufundishe maneno mazuri sana, nataka nikufundishe mambo mazuri sana. Na jambo la kwanza akamwambia, ihfadhillaha yahfadhuk, mwambia muhifadhi Allah na Allah atakuhifadhi. Muhifadhi Allah na Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah utamkuta mbeleni. Falidhalika, kumuhifadhi Allah ni kuhifadhi maamrisho yake, unayafanya kadri ya uwezo wako, na kuhifadhi maamrisho yake, makatazo yake unajiepusha nayo kwa yote aliyokukataza. Na mwanamke mwema anamuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na anamuhifadhi mumewe pale anapokuwa hayupo. Mwanamke huyu anahifadhi haki za Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa peke yake, manake anatekeleza haki za Allah hata anapokuwa nyumbani, kwa sababu katika mtihani ambao wako nao wanawake wengi sana ni wazembe na ni wavivu kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa katika swala. Wanawake wengi wamekuwa ni wacheleweshaji wa swala pasina kuwa na sababu za msingi. Yaani muda wa swala unafika, unakwenda mpaka ule muda unakaribia kuondoka, ndo swala anaiswali haraka haraka. Na maal asaf, nakumbuka wakati mmoja kuna mmoja katika wanawake mpaka aliwahi kuuliza akasema, hivi kuna hikima gani imewekwa katika sheria kuruhusiwa mwanamke kuchelewesha swala? Yaani yeye afahamu, ajua kwamba mwanamke ameruhusiwa acheleweshe swala mutlaka, ameruhusiwa acheleweshe swala wakati wowote anapotaka yeye. Na hii ni katika uzembe waliokuwa nao wengi katika wanawake, kwa sababu wamepewa uhuru wa kutokuswali jamaa msikitini, basi wakaona wana uwezo wa kuswali vile wanavyotaka wao kwa wakati wanaotaka wao. Si hivyo, swala ni wajibu na inatakiwa itekelezwe kwa wakati wake kwa wote, wanawake na wanaume. Wanaume jamaa msikitini lazima, wanawake majumbani waswali lazima kwa wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan, swala imewekwa kwa waumini, waumini wote, si wanawake si wanaume, wote. Maadamu wewe ni mu'min lazima usali swala kwa wakati wake, ikiwa hauna udhuru wowote wa kisheria. Kwa mwanamke mwema anamuhifadhi Allah anapokuwa katika ghaibu, anapokuwa haonekani na mtu yoyote, atekeleza haki za Allah. Moja. Mbili, anamuhifadhi Allah katika makatazo yake, hayafanyi machafu hata kama akitambua hakuna anayemuona, hakuna anayemtizama katika viumbe, bali anajua kuna Allah subhanahu Wa ta'ala, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, ambaye anakuona hata wakati wa usiku unaposimama na vile unavyorukuu na kusujudu, Allah anakuona hata ikawa kuna giza kiasi gani, Allah anakufahamu na anakuona, bali afahamu hata yaliyoko katika nafsi yako, yaliyoko katika kifua chako, hata kabla hujayatamka na kuyazungumza na kuyadhihirisha kwa watu. Allah yafahamu, Allah ayajua. Kwa inabidi umuhifadhi Allah fi sirri wal alan, wakati wa siri na wakati wa wazi. Na vile vile mwanamke huyu mwema amuhifadhi Allah kwa kumuhifadhi mumewe. Kumuhifadhi mumewe maana yake hata mumewe anapokuwa hayupo hamfanyii khiana katika ndoa yao, hamfanyii khiana, alinda heshima yake, alinda mali zake, alinda watoto wake, hatoki nje ya ndoa yake. Na katika kumuhifadhi mumewe vile vile hatoi mambo ya ndani akayapeleka nje, kama walivyokuwa wengi katika wanawake. Mtu atoa mambo ya ndani mwake yanayohusiana na yeye na mumewe, anapeleka kwa mashosti zake na mashoga zake, anataka ushauri. Na ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya ushauri wa mashosti na ushauri wa mashoga. Pelekea mama fulani, mume wangu ni kadha, moja, mbili, tatu, kadha kadha kadha. Na wanawake kwa sababu wengi wao, wallahu almusta'an, wako na fitna, sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hajaacha katika umma huu fitna iliyokuwa kubwa kwa wanaume zaidi ya wanawake. Falidhalika, mwanamke anamuhifadhi mumeo kwa kuhifadhi siri za ndani ya nyumba, hazitoi nje kwenda kuomba ushauri kwa watu wa nje, kwa kina mama, hata kwa wanaume. Hata kwa wanaume pia hairuhusiwi akatoa maneno akayapeleka kwa wanaume wa nje, mume wangu ni moja, mbili, tatu, nishauri nifanye nini? Hairuhusiwi na ni haramu na wapata dhambi, na ni hatari zaidi ikiwa yale utakayoyapeleka ni mambo ya aibu na ni mambo ya kasoro, mapungufu, kwa sababu katika kumuhifadhi mumewe ni kuhifadhi mapungufu aliyokuwa nayo yote aliyokuwa nayo muhifadhi, wala huyadhihirishi nje, ukayapeleka kwa watu, ukayazungumza. Na utakana ufahamu ndoa uliyokuwa nayo ni neema na ni baraka kutoka kwa Allah na ni riziki. Kuna wengine wanawake waitamani hiyo ndoa, na si kuitamani ndoa tu, bali kuna wanawake wengine katika marafiki zako na katika mashosti zako na mashoga zako wanamtamani huyo huyo mwanaume uliokuwa naye. Kwa ikiwa wewe utawapelekea mapungufu yake, watatumia hiyo fursa na hiyo nafasi kukuharibia ili wao waingie katika hiyo ndoa, waweze kupata hiyo ndoa. Falidhalika, lazima mwanamke aweze kuwa makini sana katika kumuhifadhi mumewe, maadamu mushaoana, musharidhiana, mwapendana, kinachobakia ni kustiriana na kuvumiliana na kukaa kwa utulivu katika ndoa, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha ambayo yahitajia ustahimilivu na uvumilivu, wala si maisha ambayo ni mepesi. Maisha mazito, yana mazuri yake mengi na yana mitihani yake pia ambayo lazima watu waweze kuivumilia wote. Hata kama mtu wapitia mitihani mizito, wapitia changamoto mbalimbali, jitahidi kuwa mvumilivu, hiyo ni bora zaidi. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, innama sabru inda sadmati alula, hakika subira ya kweli na yenye malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile unaoifanya wakati wa changamoto kubwa, tena mwanzo wake. Na changamoto siku zote ukiiweza mwanzo, Basi ushaimaliza. Lakini ukiishindwa mwanzo ushaharibu, hata kama baadaye utaanza kufanya subira, lakini kwa sababu ulikuwa umeshindwa mwanzo, huko mbeleni utakuwa unapata dhiki na taabu. Kwa hiyo ndugu zangu wakina mama wa Kiislamu, nikuhusieni sana kushikamana na hizi sifa ambazo zimetajwa katika Qur'an, baadhi yake ambazo tumezitaja leo katika majlisi hii. Na hizi sifa ambazo ni sita ni miongoni mwa sifa bora sana ambazo twapenda na twatarajia wanawake wengi wa Kiislamu wasifike na hizi sifa, na tunahuzunika sana na twaumia katika nafsi zetu pale tunapoona wengi katika wanawake wakosa hizi sifa. Zinapoadimika kwa wanawake tunaumia na twahuzunika sana, kwa sababu ni sababu ya kupelekea umma kuharibika, kwa kuwa mchango wa mwanamke katika kujenga jamii ni mkubwa sana zaidi hata ya mchango wa mwanaume. Jamii yajengwa asilimia kubwa na wanawake. Fasalahu lmar'ati salahu lumma wa fasadu lmar'ati fasadu lumma. Anapokuwa mwanamke ametengemana akawa mzuri mwema, hata jamii itakuwa ni nzuri na itakuwa na wema. Lakini akiharibika mwanamke, na jamii inaharibika na watu wanakuwa wengi ni waovu, waliyadhu billahi min dhalika. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wenye kusikia yaliyokuwa mazuri na kuyafata, na atujalie kuwa wenye kusikia yaliyokuwa mabaya na kuyaacha. Na vile vile twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'ala hadha almajlisa fi mizani hasanatina yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim fa innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.